Habari za wakati huu mtazamaji wa Tanzania Safari Channel. Jina langu unaitwa Margaret Gedi. Karibu katika vidokezo vya utalii, na leo tutaangazia jiji la Dar es Salaam ambalo ndio jiji linalokuwa kwa kasi zaidi katika pwani ya Afrika Mashariki. Na leo tutaangazia maeneo au sehemu muhimu zinazotambulisha jiji hili la Dar es Salaam ulimwenguni kote. Na maeneo haya yanajumuisha sanamu ya askari, uwanja wa Benjamin William Mkapa ambapo ndipo nilipo sasa, na maeneo mengine mengi. Karibu, hivi ni vidokezo vya utalii. Sanamu ya askari. Sanamu hii ipo katikati ya jiji la Dar es Salaam katika makutano ya barabara ya Azikiwe, Samora na Maktaba. Iliwekwa tangu miaka ya 1927 katika enzi za ukoloni ikiwakilisha wanajeshi waliopigana kuondoa utawala wa Kijerumani. Soko la samaki la kimataifa Feri. Hili ndiyo soko kubwa la samaki la kimataifa Feri jijini Dar es Salaam na mwambao wote wa Bahari ya Hindi. Soko hili lilianza kufanya kazi kama soko la samaki la kimataifa kuanzia mwaka 2002 na limekuwa kivutio kikubwa cha utalii wa ndani na nje ya nchi. Daraja la Nyerere. Hili ni daraja lenye urefu wa mita 680 linalounganisha eneo la Kurasini na Kigamboni jijini Dar es Salaam. Wengi hupenda kutumia daraja hili kurahisisha kuvuka kwenda upande wa pili wa jiji. Pia daraja lina mvuto wa kitalii na watu wengi hupendelea kupiga picha hasa wakati wa usiku kutokana na mvuto wa taa zinazowaka na kupamba daraja hili. Uwanja wa Benjamin William Mkapa. Huu ni uwanja wa mpira wa kimataifa uliopo Temeke jijini Dar es Salaam na ulianza kutumika mwaka 2007. Umaarufu wa uwanja huu unatokana na shughuli mbalimbali za kimichezo, sherehe na matukio mbalimbali ya kitaifa. Uwanja wa Benjamin Mkapa una uwezo wa kubeba watu wasiopungua 60,000 na ndio uwanja mkubwa kuliko yote Tanzania na wa 11 barani Afrika. Daraja la juu la Ubungo. Hizi ni barabara za juu zinazopishana katika eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam na zilianza kutumika mwishoni mwa mwaka 2020. Japokuwa barabara hizi hurahisisha usafiri na shughuli mbalimbali za kibiashara, barabara hizi zinatambulisha jiji la Dar es Salaam kwa maana ndiyo barabara za juu zenye mvuto zaidi katika Afrika Mashariki. Daraja la Manzese. Ukizungumzia taswira ya jiji la Dar es Salaam, huwezi kuliacha daraja la Manzese ambalo lilibeba umaarufu mkubwa wa Dar es Salaam. Historia ya daraja hili haiwezi kufutika kwa sababu watu mbalimbali wamekuwa wakifika hapo kama sehemu ya kiutalii, kupiga picha na wengine kupiga soga. Pia katika historia unaambiwa daraja la Manzese ndio lilikuwa kama kituo kikuu cha Dar es Salaam ambapo mgeni akitokea mkoani lazima afike katika eneo hilo. Majengo ya PSPF Twin Towers ni majengo pacha yenye urefu wa mita 157 na ni moja ya majengo marefu zaidi katika jiji la Dar es Salaam. PSPF Twin Towers zinatumika kwa shughuli mbalimbali ikiwemo makazi pamoja na biashara.
Majengo haya yametokea kwenye picha nyingi zilizopigwa na wataalamu wa picha kote duniani, hivyo kuweka alama ya jiji la Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji wa Tanzania Safari Channel, ni matumaini yangu umefurahia kuona maeneo yanayotambulisha jiji hili la Dar es Salaam. Jina langu naitwa Margaret Gedi, endelea kuangalia Tanzania Safari Channel. Karibu Dar es Salaam, karibu Tanzania. Tumerithishwa, tuwarithishe.